Asante. Okay, sasa basi kwenye stage referee ni Saidi Chako yupo hapa katika stage na mwingiza anamleta kwenu mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, si mwingine huyu hapa anaitwa IBRAHIM JEBA, yeye ni Lady Kona.
Ni nani huyo? Mlete.
IBRAHIM JEBA on the stage tafadhali. DJ lete.
Bwana.
DJ Kamata, huyu hapa kwenye stage, yeye ni Lady Kona, si mwingine anaitwa IBRAHIM JEBA.
Ibrahim. Bwana.
Sasa basi,
Nataka nikwambie kidogo kuhusu IBRAHIM JEBA.
ya.
Amepambana mapambano 9.
Ya.
Ameshinda 6.
Ya.
Amepoteza 1 na ametoa sare mawili.
Okay, Huyu anaitwa IBRAHIM JEBA, si ndio?
Huyo ni IBRAHIM JEBA.
Sasa basi, aha, si mwingine Hamisi Lusungu, mtoto kutoka Chanika hapa hapa Kimwani, watoto wa Yakuza ebwana,
Na mwingine anayepigana naye anaitwa Hamis Lusungu. Watoto wa Jomoke.
wanaitwa Yakuza Bo. Yule hapa kwenye stage, Hamisi Lusungu. Ebwana, hapa kwenye blue corner anaitwa Hamisi Lusungu, mtoto kutoka Pachanika. Kwenye red corner si mwingine anaitwa IBRAHIM JEBA.
IBRAHIM JEBA. Bwana.
Sasa basi mpambano huu hapa ni wa raundi nne. Raundi nne.
Bwana.
Babe, yeah.
Nimepewa taarifa hapo bwana, Kaniki tayari yuko ndani ya nyumba bwana.
Nani?
Kaniki. Tamu Kaniki tayari yuko ndani ya nyumba na amesema anafuatilia pambano mwanzo mwisho.
Yeah.
Asante sana bwana.
Red corner anaitwa IBRAHIM JEBA.
Huyo ni Hamisi Lusungu. Red corner ni IBRAHIM JEBA na
Jeba. IBRAHIM JEBA ni red corner. Na blue corner anaitwa si mwingine anaitwa Hamisi Lusungu.
yuko Hamisi. Bwana, nataka nikwambie kuhusu Hamisi Lusungu.
Yeah. Yeah.
Yeye hili ni pambano lake la tatu na yote matatu kutoa mawili ya mwisho ameshinda yote, na hili ni pambano lake la tatu.
Yeah. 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 Okay. Yeah.
Sijui itakuwaje. Vijana wa Chanika, kazi kwenu.
Ni sasa referee anaitwa si mwingine Saidi Chaku. Huyu hapa.
Wachezaji, mimi ndo refari wenu, natakiwa kila muda mjilinde nyinyi wenyewe, sawa?
Okay. Boxer, tunakwenda raundi ya kwanza. Okay, wasaidizi. Second out of the ring. Second out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo tafadhali.
Mbona kama game limeisha? Hivi uzito alipima kweli hapo? Kama mchezo umeisha. Wewe huoni kama mchezo umeisha? KO imo humo. Hiyo KO imo humo. Dogo vizuri. Huyu mfupi. Mvumilivu.
Kuduranona.
Unaona umbi.
Hapo sina Patrick.
Oya, KO imo humo. Katoto kabishi.
Utakuja kumaliza
Haya, raundi ya kwanza imemalizika.
Raundi ya kwanza imemalizika, ni kati ya pambano.
Eh bwana, ni hatari sana. Ngumi. Ngumi.
Hatari.
Ni hatari sana ise.
Kwenye blue corner anaitwa si mwingine anaitwa Hamisi Lusungu.
Eh bwana, burudani iko ndani humu. Na ndau humu ni 1 point.
Kwenye red corner yeye anaitwa Ibrahim Jeba Mawe.
Burudani iko ndani.
Wakati huo basi Kudu Haruna pamoja na Agostino Patrick mnapiga jaramba tafadhali. Kudu Haruna, Agostino Patrick mnapiga jaramba tafadhali. Tunaingia raundi ya pili. Second out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo. Second out of the ring.
Eh bwana,
Wasaidizi nje ya ulingo.
raundi ya pili inaingia hiyo.
Mimi kwa jaji refu silipi pointi. Piga ngumi chafu. Anapiga ngumi chafu. Oh, hapo angalia ngumi burudani, anapiga ngumi kama baharini vile. Tia mteke. Pambano anamaliza jamaa. Jamaa anamaliza pambano. Jamaa anamaliza pambano. Bwana mgomvi wewe. Nani tena jamaa anatutania huyo? Mbona mnataja na makabila jamani? Ah, huyo jamaa bwana anapiga ngumi chafu bwana.
Haya.
Ni pambano mkali mawe.
Bwana, raundi ya pili imeisha hiyo.
Raundi ya pili imeisha. Kumbuka kwamba ladies and gentlemen, bwana, hao jamaa wanapiga raundi nne.
Mvua.
Raundi nne. Kwa hiyo raundi ya pili imeisha, ni kati ya bondia anaitwa Hamisi Lusungu, mtoto wa Chanika Kimwani, aka Kanjomoke, mtoto wa Yakuza, sambamba na si mwingine anaitwa nani vile? Ibrahim Jeba.
Anaitwa Ibrahim Jeba.
Mimi simuona wewe twiga.
Wote ni watoto wa Chanika.
Sasa basi
Bwana, ni raundi ya tatu hiyo.
Tunaingia raundi ya tatu.
Raundi ya tatu na tumekubaliana leo hakuna sare hapa.
Referee si mwingine anaitwa Saidi Chaku, yuko pale. Second out of the ring. Wasaidizi cha ulingo. Second out of the ring. Wasaidizi cha ulingo. Mawe.
Namba leteni. Asante. Yaani huyu mwekundu kwa sababu kile dogo. Yaani hapa msuli wake sio, lakini hamna kitu. Hamna kitu. Leo chipukizi hamna. Unasikia Omari? Chipukizi huyo kabisa. Huyu dogo. Ndio pambano lake la kwanza. Huyu bwana mdogo. Eh. Wewe mwekundu hamna kitu kile yule. Jeba kashapigana sana. Wewe mwekundu? Hamna kitu.
Huyu anaongoza kwa sababu ngumi yake anapiga inafika. Huyu anapiga kota. Ngumi hiyo haihesabiki. Anapiga makofi.
Shachoka mchangamkia hapo. Kubwa kubwa hilo.
Okay. Ladies and gentlemen, hapa Ibrahim Jeba, hapa Hamisi Lusungu. Pambano la raundi nne huu hapa. Tumemaliza raundi tatu.
Na sasa bado raundi ya mwisho
Raundi ya mwanzo na ya mwisho hii hapo.
yenye kutoa maamuzi kwamba Bwana,
Ya matokeo yote. Referee anaitwa Saidi Chaku.
hizi tambo zinaanzaga mtaani, unajua hizi.
Ya ndio manake.
Alafu watu wanaenda gym, wanaenda kutafutana.
Umemwona Messi?
Max katia mzigo, watu sasa wanazimenya.
Anaitwa Masi Kidali Entertainment. Yeye ndio yote na yote anasababisha haya hapa. Bila kumsahau mwenyekiti Dangote.
Yeah, bwana, raundi ya nne ndio hiyo
Mwanzo na ya mwisho.
inatamba.
Ya mwisho hii.
Na nimepewa ujumbe hapa. Mheshimiwa Kaniki anasema chochote anaweza kufanya kwa mtu atakaye.
Okay. Kubi Haruna, Agustino Patrick, mnajiandaa.
Watu wafurahi kidogo.
Hii hapa. Ewe, kwenye kona alikuwa si mwingine anaitwa Ibrahim Jeba, na kwenye blue corner alikuwa si mwingine anaitwa Hamisi Lusungu. Ewe, Tunasubiria.
Ndio. Ndio.
Tunasubiri kauli ya majaji. Majaji watatu wote. Tuangalie hapa kuna Super D.
Ndio.
Yeah.
Kubwa kabisa kabisa zote kuliko zote kabisa.
Nyamaza.
Anaitwa Adam Kande. Ndio mwenye mzigo wake leo.
Sasa basi. Sasa basi.
Ngoja tupate kwanza matokeo.
Sikiliza niko mbele kitu moja.
Ndio.
Tunasikiliza
Matokeo.
Matokeo. Matokeo yametufikia. Matokeo yametufikia. Jaji namba 1, Jaji Omari Adhibu ametoa 40 red corner, 34 blue corner. Jaji namba 2, Jaji Sako Mtunya ametoa 40 red corner, 34 blue corner.
Ndio. Ndio.
Jaji namba 3, Jaji Roja Mwamila ametoa 40 red corner, 34 blue corner.
Ndio. Ndio.
Kwa mujibu huo wa matokeo ya majaji, mshindi kwa majaji wote watatu ni kutokea kwenye kona nyekundu IBRAHIM JEBA. Haya, asante. IBRAHIM JEBA yeye amechukua maksi zote. Pambano la hivi sasa si mwingine.
Ndio. Ndio.